Wewe unampenda baba?
Baba nimeshamsukia, simtaki tena.
Unawaambiaje wa baba wengine ambao wana roho kama ya baba yako?
Mi sitaki wanipate watu wenye roho kama hizo. Roho kama hizo zinataka kumtishia mtu kwa ajili ya kumuua. Sio kwamba mtu umemtumikia mtu vimesesi vya kutisha kwamba mimi nitakuua, alafu unakuja unamnyang'anya simu yake, unafuta hivyo hivyo vimesesi.
Sasa ulivyokuta tayari baba ameshawaua kina Nyango na Ishengoma,
Mi nikaondoka huku Lwazi,
ukaenda kumwambia nani mtu wa kwanza?
niliwaambia watu, watoto, watu wakanisikiliza, tukaenda nikawapeleka nyumbani, wakaangalia, tukaenda kwa babu, wakikaa hivyo, nikawa hivyo, akawa amezisha vizua, basi wakaangalia, basi tukaenda kwa nani sasa tulipo sasa, tukarudi tukaenda kwa babu tukamuita, amelala. Tukaenda kwa mwenyekiti tukaita, akaja. Tukaenda kwa babu tukamuita, tukaenda nyumbani na babu ndo alikuwa anakuja. Basi watu tukaita watu wengi tena, sio kama wadogo, wengi watu wakaja hapo wakaangalia, wakakuta nani wako hapo wamekufa.
Haya, wale wanaokuangalia sasa hivi, nyumba yenu tumekuta wameibomoa, imeanguka yote ipo chini.
Eti mliibomoa?
Au wanaokuangalia nyumba wameibomoa ndio, au wanaokuangalia sasa hivi uko kwenye TV, unawaambiaje?
Mimi sijui
Wangekusaidia nini sasa hivi?
Na mimi sijui kama waliibomoa. Eti
Umeshaibomoa ndio.
to.
Ulikuwa hujui.
Hapa nani vitu vyangu viko wapi?
Vitu vyako wamevichoma. Sasa unawaambiaje wanaokuangalia kwa sababu vitu vyako hauna?
Yo, walichoma na lakini tosi yangu wakati nilikuwa nimeweka mno dawa zangu.
Sasa hizo dawa utapewa. Sasa unawaambiaje wanaokuangalia ili wakusaidie
Wakati nilikuwa nina dawa za kunani za kupule za kuboresha viatu.
peke yake? Sasa unawaambiaje wanaokuangalia, viongozi wanaokuangalia, kwa sababu nyumba yako tayari imeshaanguka chini na vitu vyako vyote vimepotea. Ungependa wakusaidie nini kuanzia sasa hivi?
Mimi sitaki wanisaidie, labda atakayenisaidia ni Mungu.
Mungu peke yake. Haya, nakushukuru kwa maelezo yako.